Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu unayenisikiliza. Karibu katika idhaa hii inayoitwa Winnievitus Online. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Winifrida Vitus, na niko hapa kwa ajili ya kukuletea neno la Mungu. Leo hii nataka kuletea neno linalosema Mungu akisema lazima atatenda. Katika kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 8 imeandikwa hivi: Simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Mwisho wa kusoma maandiko. Sasa ninakuambia mtumishi wa Mungu kuwa mtumishi wa Mungu akipewa neno la kutabiri, lile neno huwa si lake. Yeye ni chombo tu, kama ilivyo spika vile ambapo anaongea mwingine, spika yenyewe inatoa tu ule ujumbe ambao unanenwa na yule aliyokusudia kunena. Ndio maana ya neno la kinabii, au ndio maana ya kutabiri. Mungu akinena kuwa atakutendea, amenena. Hakuna wa kubadilisha, wala hakuna wa kubatilisha, wala hakuna wa kuzuia. Cha muhimu ni wewe kujitambua na kukaa katika mapenzi yake, maana Mungu huwa anakutazama moyoni mwako, umetunza kitu gani, mawazo yako yanawaza nini, au nia ulionayo katika makusudi ya Mungu. Nikwambie tu mtoto wa Mungu kwamba Mungu amekupa neema kubwa ya ushindi kwako wewe unayemwamini. Mwanadamu hawezi kuzuia neno lolote ambalo Mungu amekusudia kulitenda. Awe ni mchawi, awe ni ana nguvu za namna gani za kishetani, au awe ana mamlaka kubwa kiasi gani, awe ana akili za namna gani, hawezi kuzuia mapenzi ya Mungu kutimia kwako hata siku moja. Ila ukiona mambo hayaendi na adui anapata nguvu au anakusumbua, basi wewe mwenyewe ndio unayefungua mlango juu ya yale ambayo yanakurudisha nyuma. Kwa hiyo wewe ndio unafanyika kuwa kizuizi, yaani unaruhusu ule uchawi ufanye kazi ndani mwako, au kuruhusu ile nguvu ya adui ifanye kazi kwako kupitia lile unalolipokea linalotoka kwa adui, alafu ukaliweka ndani mwako. Kwa hiyo lile linafanyika kama sumaku ya kunusa au ya kuvuta nguvu ya adui kuja kufanya kazi ndani kwako. Kwa hiyo ukiona kwamba unasumbuka sana au mambo yanakuwa magumu sana, wewe cha muhimu jitafakari njia zako, nikimaanisha kutafakari ni wapi umefungua mlango kwa adui, kwa sababu yeye adui kama usipompa nafasi hawezi. Na adui huwa anafanya ujanja kutafuta kufikisha message kwako, na ile message ndio inakuwa na nguvu kwako. Kama vile ilivyo neno la Mungu linapopata nguvu kwako, vile vile ni neno la shetani ambalo shetani humtumia adui kukupiga vita wewe, huwa linapata nguvu kwako kupitia lile neno kulisikia na kulitunza ndani mwako. Kwa hiyo unapokuwa huyatunzi yale maneno ambayo yanatoka kwa shetani au yanatoka kwa adui, ndipo ambapo unakuwa humpi nafasi adui kupata nguvu ndani mwako. Katika kitabu cha Isaya sura 46 mstari wa 10 imeandikwa hivi: nitangazaye mwisho tangu mwanzo, tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado nikiyasema. Shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Hilo lilikuwa ni neno la Mungu ambalo alilishusha kwa wanadamu wakati ule kupitia nabii Isaya. Lakini pia katika kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 3 mstari wa 11 imeandikwa hivi: Bwana akamwambia Samuel, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Hilo lilikuwa ni neno la Mungu ambalo alilituma kupitia nabii Samuel wakati ule alipokuwa akiishi hapa duniani. Sasa wewe unayenisikiliza, mimi nakuambia hivi kwamba wewe mtoto wa Mungu, ufunguo wa mafanikio yako uko mikononi mwako wewe mwenyewe. Cha muhimu, tafakari njia zako, yaani nikimaanisha kwamba mawazo yako, maana kabla ya kutenda huwa kitu kinakuwa mawazoni. Kwa hiyo unaweza kuwa unasema mimi labda sijazini, sijaiba, sija sengenya au sijafanya nini zile dhambi unazozijua, lakini mimi nakwambia unajisi huwa uko katika ufahamu wako, na Uwepo wa Mungu huwa unachafuliwa katika ufahamu wako. Kwa hiyo ninaposema kwamba tafakari njia zako, tafakari juu ya mawazo yako na juu ya nia yako, juu ya yale Mungu anayekuongoza, yale Mungu anayekufundisha na kukuelekeza, na juu ya yale ambayo unatakiwa kuyafanya mbele za Mungu. Jipange sawasawa, na pale inapobidi ujitakase. Mungu yeye anakusubiri tu ili ajitukuze kwako. Mungu anataka kukushangaza kwa kukutendea jambo jema ambalo hukulitarajia. Kwa hiyo usisumbuke sana, wala usisumbue sana akili yako kutafuta adui au kutafuta nani anasababisha hivi. Achana na hayo mambo, achana na kufikiria hivyo. Wewe mtazame Mungu na tazama njia zako kwamba ziko sawasawa mbele za Mungu. Fikira zako zimtazame Mungu. Fanya kazi zako na juhudi zako kama kawaida, na usiogope mtu au kitu kiwacho chochote. Na Mungu huyu unayemwamini hata kuangusha, wala hata kuvuruga, wala hata acha uvurugikiwe, wala hata ruhusu ushuke chini, bali atakuinua na kukustawisha na kukufanya uwe imara, kwa sababu yeye Mungu ndiye anayejua maisha yetu. Yeye ndiye master wa mipango yetu yote. Yeye ndo Bwana wa mipango yetu yote, au master of all plans. Ni kweli tuna plani sisi kama wanadamu, tuna mipango yetu sisi kama wanadamu, lakini yeye Mungu ndio master. Yale mawazo mengine Mungu ndio anayaleta kwetu, lakini tunajua kwamba wakati mwingine Ibilisi naye anatafuta kuleta mawazo yake kwetu ili ile plani yake yeye Ibilisi ipate kufanikiwa. Lakini tukimtazama Mungu, zile plani za Ibilisi zote zinaanguka chini na haziwezi kufanikiwa, wala haziwezi kupata nguvu, wala haziwezi kutusumbua, bali ile plani ya Mungu ndio itakayofanikiwa na ndio itakayotufikisha pale ambapo Mungu amekusudia na pale ambapo sisi wana wa Mungu tumemuomba Mungu ili aweze kutufikisha, na kwa ajili ya utukufu wake. Mungu anapendezwa tunapokuwa na maisha mazuri, kwa sababu jina lake linainuliwa. Mungu hapendezi sisi tunapokuwa tunaharibikiwa, tunapokuwa tunanung'unika, kwa sababu tunakuwa tunalidhalilisha jina la Mungu. Hiyo haimpendezi Mungu. Kwa hiyo tusimame sawa sawa. Simama sawa sawa mwana wa Mungu, ili uweze kuona utukufu wa Mungu katikati ya maisha yako sasa na si kesho, ni kuanzia sasa na hata milele. Usiseme kesho, kesho kutwa, mwakani. Hapana, ninasema sasa na saa hii unayonisikia, Mungu anataka ajitukuze kwako kuanzia sasa. Mungu akubariki kwa kunisikiliza, pia akutunze na akutakase na akuongoze kwenye njia sahihi. Zile nguvu za uharibifu zilizokuwa zikikuvuta kukuharibia, ninazipinga na kuzivunja kwa jina la Yesu Kristo, zisifanikiwe juu yako sasa na hata milele. Amina. Karibu tena wakati mwingine katika idhaa hii iitwayo Winnievitus Online, ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Jina langu ni Winifrida Vitus. Asante.